Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kupangiwa timu ya kutokea pale nchini Misri, inaweza kusema timu ambayo ina kaugumu aina yake, timu ya Al Masry ya kutokea pale nchini Misri katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya robo finali mara baada ya draw kufanyika jioni hii ya leo. Klabu ya Simba Sport Club inaingia katika hatua ya robo finali huku ikiwa inajiamini kwelikweli chini ya bosi wao Mohamed Dewji ambaye alitangaza hapo juzi kwamba ana nia thubutu ya kutaka kutwaa taji la kombe la shirikisho barani Afrika CAF, mara baada ya kujiandaa kikamilifu na kufanya usajili ambao wameweza kuona wao ni usajili mzuri ambao mwaka jana unakumbuka aliweza kufanya usajili ni mkubwa kwelikweli kwa usajili wa wachezaji wengi wa kimataifa. Sasa kwa Simba ambayo inafanya sasa hivi vizuri katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika chini ya bosi wao Mohamed Dewji ambaye alitangaza kwamba anahitaji ubingwa. Tunaweza kuona kwamba ni timu ambayo sasa hivi ipo katika kiwango safi kwelikweli, kiwango ambacho kina uwezo kweli wa timu hiyo kusababisha ikatwaa taji la kombe la shirikisho barani Afrika kama ambavyo aliweza kusema bosi wao wa klabu ya Simba Sport Club, namzungumzia Mohamed Dewji. Simba Sport Club itaanzia ugenini dhidi ya Al Masry, Al Masry akiwa nyumbani nchini kwao, huku Simba Sport Club akimalizia nyumbani kwao, azungumzia jijini Dar es Salaam nchini Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa mwisho ambao utakaoamua klabu ya Simba Sport Club kusonga katika hatua inayofuata ya nusu fainali ama itakuwa imeweza kuondoshwa. Ni mtazamo wako na nikiwa niseme section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see the next time.